Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Team Zari's Boss Lady hey, wameweza kuingilia kati bwana swala zima la mwanadada Hamisa Mobetto kwa kulalamika kwamba mtoto wake Fantas jana, kuna baadhi ya watu ambao walianza kumtukana na nini alipokuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Watu wakasema hana miaka 7 na miaka sijui 10, wengine na miaka sijui mingapi, wengine hivyo yani. Wengine sijui amekomaa na nini. Nimeshakuletea watu walivyokuwa watu walivyokuwa wanasema, au sio? Mmoja wapo alikuwa ni Asina Safi ambaye kiukweli amechambwa sana na timu Hamisa. Sasa timu Zari za Boss Lady wakaja wakachukua ule ujumbe alafu ambao aliandika Hamisa Mobetto sasa kwamba naona baadhi yenu wakati na mzaa binti yangu Fantas mlikuwa hamjaja mjini bado na simu pia mlikuwa hamna. Anasema mitandao pia mlikuwa hamwijui, ndio maana anaweza kutokea mtu mzima akajiwekea umri anaojisikia yeye kwa watoto wangu. Kwa mtoto wangu mimi. Anasema kwamba anashangazwa pia na watu wazima wanatoa wapi nguvu ya kujadili watoto wa wenzao humu. Mnashangaza kwa kweli. Mungu awape hekima, japokuwa kwa wengine inaweza ikawa ni too late. Alafu linapokuja jambo langu na watoto wangu nashangazwa sana na kwamba nashangaga mnavyopatwa na miemuko. Anasema mnatoaga wapi nguvu nyie ya kwa watoto wa wenzenu? Mnashangaza kwa kweli. Badilikeni. Sasa Team Zari wakaja wakachukua ujumbe alafu anakuja na kusema kwamba nawaambiaga shogangu ana mafekero kama 20, sasa leo mtaniamini. Anasema hehehe, kashasahau timu yake ilivyokuwa inawatukana akina Tiffah nani. Tena akaunti zote zinazotukana watoto, of course hata wakina sisi tunatukanwa sana, yeye amezifollow. Anasema mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu. Hey, anasema by the way chambo lako, kwamba by the way chambo la nani kwani hili? Kwamba chambo la nani hili? Si la kwenu timu Zari mnaotukana watoto wa Hamisa. Huyu hapa akaja akasema kwamba si huyu alikuwa anamfollow Karima Story na kucomment emoji za kucheka kipindi kila ambavyo Tiffah alikuwa anamuita Tiffah eti malaya mtarajiwa. Sasa si afadhali ya mwanae kuongelewa umri tu. Je, angekuwa anatukanwa kila kukicha kama alivyokuwa anatukanwa Tiffah? Na yeye Hamisa Mobetto alikuwa amewafollow hao watu. Kwa sababu kwamba tena alifollow account zote zilizokuwa zinamtukana Zari Boss Lady, watoto wake pamoja na sisi timu Zari. Kwa sababu kwamba mkuki kwa nguruwe, sasa angekuwa na hali gani kama mwanae angekuwa anatukanwa matusi mazito kila siku kama Tiffah? Hadi Zari aliingiaga live kuchamba sometimes. Huyu mwingine anasema kwamba inauma. Anasema kwamba pale ambapo nyie mlikuwa mnawataki na kuwatukana kina Tiffah na nii, mlikuwa mnazania kwamba lakini vile vile mlikuwa mnawafollow wale wote ambao walikuwa na comment na kutukana matusi kwenye page za kina Nii na T. Anasema kwamba leo imegeukia kwenu, mnaanza kulialia. Anasema Karima Story alipokuwa akimpost Tiffah na kuanza kusema kwamba she is upcoming malaya, na nyie mlikuwa mkienda pale mna comment tu emoji vyenu vya kucheka cheka. Anasema leo hii mmesahau eti zile shit zote ambazo mlikuwa mnazifanya ili tu kuleta uchungu kwa wenzenu. Anasema kwamba malipo ni hapa hapa. Anasema kwamba Insta bwana ingekuwa na comment kwa picha au audio au video, I say leo mngejuta. I say hatari kweli kweli. Lakini Karima Story jamani alisema kwamba yeye hatukanagi watoto, lakini hao hapa kina T, kina Team Zari Boss Lady wanadai walikuwa wanasema eti ni upcoming malaya. Jamaa mwingine akaja akasema kwamba, mwingine anasemaje huyo? Anasema kwamba Pugi maumivu yakizidi muone daktari, na hasa nani kamwongelea mtoto wake. Anasema kwamba kasahau kabisa kwamba maana mimi nilikuwa nimesahau kabisa kama wana exist. Anatafuta relevancy kiwango cha mpapure huyu. Jamaa mwingine akaja akasema kwamba kwani uongo, huyo binti ana miaka 9.
Mbona 9 ni most dogo, ni most dogo, alafu anatupigia kelele, basi tuseme ana 11. Kwa sababu kwamba au anataka tuseme ana miaka 5. Kwa sababu kwamba sawa basi ana miaka 3. Sasa kwamba of course huyu yuko na miaka 3 jamani. Sasa kwamba hapana, miaka 3 umempa sana, na miezi 7 huyu. Kumbe hawa ndo walioenda kuwa wanatukana kule. Yeah, na of course watakuwa tu ni timu Zari hawa, hamna watu wengine. Unaona kama hapa hivyo anaanza kusema sasa nataka tuseme na miaka mingapi? Sasa kwamba inasemekana huyu mtoto wake ana miaka 9 si 7, ana fake miaka yake na mtoto. Sasa kwamba kumbe shogangu anazurura kwa page ya udaku, ndo maana akaanza kuchamba watu. Sasa kwamba aende kwa Insta story ya Original East akatazame huko. Hatari kweli kweli. Kwa sababu kwamba chambo lake mwenyewe atupishe tu na mashavu yake kama makalio. Jamani. Kwa sababu kwamba imeisha hiyo. Kwa sababu kwamba hapa mwingine anasemaje? Anasema kwamba hiyo ni karma, atulie tu, asituandikie magazeti wakati mapeji yake yalikuwa yanatukana watoto wa Zari. Anasema kwamba Siwaga anaangalia na kufurahia, asituletee kutia huruma hapa, apambane. Hatari. Kwa sababu kwamba mwanao ana miaka 9, kwani uongo? Au tumuulize Majizo. Kwa sababu kwamba chambo la kofia. Kwa sababu kwamba badilika yeye kwanza. Jamani. Kwa sababu kwamba kwanza mtake lazi, kwanza amkate, kwamba kwanza amkate kucha, sio anatujia na hotuba ya nini sisi? Ya nini sie? Mwingine akaja akasema kwamba this life no balance at all. Sasa kwamba that is why we are always told the ace is a cycle. Haya bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.